Mimi niko kwenye mitandao. Kwa hiyo juzi nimeandika kwenye mtandao asalamu alaykum. Message zilizokuja chini zaidi ya nusu ni matusi. Yaani hata salamu alaykum watu hawataki. Kwa kwanza nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya serikali. Dira yetu hii ya safari hii unaiona kabisa ni dira ya kwetu. Mara ya kwanza wakati wa Mkapa nakumbuka tulikuwa tunaanza kazi, tulikuwa kuna plan moja ikaitwa Mini Tiger Plan. Na kuna watu walipelekwa Southeast Asia kule. Sasa kule uchumi ulikuwa sana kwa sababu walikuwa na plan yao ya Tiger Plan. Sasa walioenda wakaita Mini Tiger Plan. Nakumbuka Mzee Stanley Kamana akaandika akasema, yani hawa wataalamu wetu hata hawajui hata kama Tanzania tiger hakuna. Yani una mpango wa uchumi wa Tanzania afu unatumia mnyama tiger. Singeita hata Simba plan au hata Tembo plan ile tiger. Kwa hiyo ilikuwa ni copy and paste. Halafu ilivyokuja ile Vision 2025, nakumbuka Shifra Shivji katika mojawapo ya criticism zake kuhusu hii vision tulioimaliza, anasema alivyopewa taarifa kwamba njoo tutengeneze vision, alivyokuja kwenye ukumbi akakuta nusu ya wajumbe wazungu. Yaani kwamba vision ya Tanzania lakini inatengenezwa na World Bank nani nani, akasema hapa mimi siwezi kushiriki. Lakini ukiangalia vision ya mwaka huu kusema kweli, maoni ya Watanzania yaliyochukuliwa ni mengi na kuna vitu unaviona kwamba hivi ni vya kwetu. Kwa hiyo nawapongeza kwa sababu hata baadhi ya majibu ambayo yamewekwa hapa ni majibu ambayo unaweza ukaona. Sasa tunaenda kwenye siasa. Siasa za vision. Mimi niko kwenye mitandao. Kwa hiyo juzi nimeandika kwenye mtandao asalamu alaykum. Message zilizokuja chini zaidi ya nusu ni matusi. Yaani hata salamu alaykum watu hawataki. Matusi mengi yamekuja. Mtu mmoja sikumjibu lakini akanifuata inbox. Inbox akaongeza matusi mengine. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu, nashukuru kwa maoni yako. Kwa maneno yako mazuri nimekuelewa. Hakuna shida. Nadhani mtu akutegemea reaction yako. Kwa hiyo akaja na maelezo yake. Baadaye akazidi kufunguka, akaniambia yeye kwao ndo amesoma, ana mwaka wa 4, yuko nyumbani, hana kazi, wadogo zake wanamwangalia, hawaoni faida ya elimu. Kwa hiyo ana uchungu, ana hasira. Na nadhani hii ni reflection ya aina ya vijana ambao tunao. Sasa nikiangalia Nairobi, Kenya, wana vision ya 2030, tunaona nini kinatokea kwa Gen Z wa Kenya. Juzi wiki hii hapa tumeona kilichotokea Nepal 2030. Mwaka huu kwanza wana vision yao, lakini hata sasa hivi wanamalizia mradi wao walikuwa wanaita 2020, 2024. Lakini watu wameandamana na mpaka serikali imepinduliwa. Sudan walikuwa na vision nzuri, serikali ikapinduliwa na vijana. Kwa hiyo vijana wana hasira. Sasa nikawa nasema hawa vijana ambao tunao sasa hivi hawaioni 2050. Inatakiwa tuangalie nini tunaweza kufanya sasa. Kwa sababu watu wengine wakiangalia inawezekana plani ni nzuri na nchi lazima ina plani ya muda mrefu, lakini kwa mazingira ambayo dunia inapita sasa hivi unaona inahitajika plan ya muda mfupi. Na mimi ukiniuliza nilikuwa naangalia nani waliofanya vitu kama hivi. Kwanza Nepal, kinachochekesha, wana katika nchi ambazo zimepunguza umaskini kati ya mwaka 95 mpaka mwaka 2022 umaskini ulipungua kutoka asilimia 55 mpaka asilimia 0.37. Kwa hiyo kwenye data, kwenye maelezo, Nepal umaskini umepungua. Lakini kumbe kwenye underlying statistics zaidi ya robo ya uchumi wa GDP ya Nepal ni remittances, ni hela watu wanatoa nje kuzileta pale. Kwa hiyo ni consumption, hakuna investment. Kwa hiyo ajira hakuna. Kwa hiyo mheshimiwa, nilikuwa nafikiria ni lazima tutafute combination ya vitu viwili. Cha kwanza tufanye kama Marekani, New Deal ya Roosevelt 1934 mpaka 38, 39. Unafanyaje? Ni lazima tuseme kama hapa tulipo tukienda hivi hivi inavyoonekana it doesn't work. Yaani hapa tukiambia sasa hivi tutaenda hivi mpaka 2030, watu hawa vijana wetu ambao Gen Z hawana uvumilivu huo. Kwa hiyo walifanya nini Marekani kwa the New Deal? Moja, walihakikisha kuna employment. Yaani ni lazima tutafute namna gani tutapata ajira milioni 3 kati ya sasa labda na 2030. Na mimi nadhani kama serikali inaweza kukusanya hao wakina Bakhresa, wakina Omedi Dewji, wakina Rostam, wakina nani, wakakaa nao kwenye kama kamati, wakamwambia jamani, sisi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi tunataka kutengeneza ajira milioni 3 kwenye miaka mitano kama nilivyosema kwenye ilani, au labda pengine zaidi. Inawezekana sehemu walikaa kama chama wakaona milioni 3 ndio uwezo wao. Inawezekana ukizungumza na wao wanaotengeneza ajira, inawezekana kuna potential ajira milioni 5, 6.
Tukiwafanyia nini? Serikali inauliza CCM, tunaweza tukatengeneza ajira zaidi ya hizi ili kuondoa hasira ambayo unaiona au uchungu ambao unauona. Kwanza, kwa Marekani wali kwenye New Deal walitengeneza ajira za kutosha, sio? Lakini pia kuna swala zima la ile uhifadhi wa jamii, na nimefurahi kusikia kwamba CCM inafikiria kuanzisha bima ya afya kwa wote, kwa sababu kama mtu anaumwa, anaenda hospitalini, hana uhakika wa dawa, hana uhakika wa matibabu. Na nilikuwa naangalia uzinduzi wa kampeni za mgombea wa CCM, nakumbuka kitu ambacho kilipigiwa yani kilishangiliwa sana pale Tanganyika Packers ni kuhusu swala la watu wa maiti kutokuzuiwa maiti. Kwa hiyo ukaona kumbe kwa wananchi hiyo ni issue kubwa. Kwa hiyo kama mtu akaenda hospitalini, kwanza utakuwa na taifa ambalo lina watu wana afya, watu wanakuwa na uhakika wa maisha yao, ni kitu kizuri. Kwa hiyo lazima tuangalie namna ya kusilo. Lakini la tatu ambalo ni la muhimu sana ni swala zima la kutengeneza skills. Kwa hiyo dunia sasa hivi idadi ya watu kuzaa inapungua nchi zilizoendelea. Lakini sisi ikifika 2050 tutakuwa na Watanzania tutakuwa milioni 140. Kwa watu watakuwa wengi zaidi. Lakini kama hawana skills ambazo zinahitajika kwa dunia hiyo itakuwa ni. Kwa hiyo hapo ndio sasa China ambapo tumeona Kafurila kwa wiki mbili zilizopita. Kama nchi inabidi tu invest kwenye kupeleka vijana wetu kwenye mafunzo ya ajira za sasa na zile ambazo zitakuwepo baadaye, kwa sababu haya mambo ya AI na nini, kuna kazi tunaziona sasa tunasomesha watu, lakini kwa kweli 2030 2035 hakutakuwa na hizo kazi. Kwa hiyo tukasomeshe watu nje, watuletee ufundi mpya au ajira mpya hapa kwetu, na sisi tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo ni lazima kusema kweli tusi 2030 2050 ni dira ni nzuri, lakini kusema kweli kutoka kwenye kampeni, na ndio tunakushukuru umekuja umeacha jimbo, lakini tukifanya business as usual, nchi zote ambazo sasa hivi zimeharibikiwa, wote walikuwa na vision kama hizi, wote wana mipango mizuri, na wote ukiangalia numbers ni nzuri. Kama nilivyosema pale, wakati mwingine hizi namba hazikupi. Unaweza kushangaa tuna taifa likifikia trilioni 1, lakini kumbe hapo katika hizo bilioni 800 dola au zile kwa kundi la watu wachache, afu imegawana hizo 200 hizo. Kwa hiyo kuangalia jambo, nashukuru sana kwa hilo, tuko pamoja.
Sasa ndugu yangu Kamwanga ameongea jambo zuri sana, issue la Gen Z. Sitaki kuzungumza siasa za sehemu zingine, sitaki kuzungumza, lakini natamani Gen Z wa Tanzania ajue dira. Nikikuchukua Kamwanga hapa nikakufunga macho, nikakutia kwenye gari afu na kupeleka hujui destination ni wapi, utapiga kelele. Lakini ukijua tunakwenda Manzese, hata kama nimekufunga macho utawaza hii kona hii ya fire, si ndio? Hii sasa hapa tumefika Magomeni. Yaani hata kama huoni mbele, lakini unajua destination ni Manzese. Kitendo cha kuwa na dira ni kuonyesha destination yetu ni nini. Na kitendo cha kila Mtanzania kujua, hadi Gen Z ajue kwamba serikali ina mpango wa kwenda kuimarisha jamii yetu, na sisi kama Gen Z, serikali ina mipango ya sisi kupata ajira zetu. Inapunguza tension, inatoa hope, inatupa matumaini. Lakini Gen Z wa nchi ambayo hajui anapokwenda, ni rahisi kuingia barabarani na kupiga kelele. Sasa ukiingia barabarani umesolve problem, umecreate more problem. Situation ilikuwepo inakuwa ni worse, kwa sababu umekwenda kuvuruga amani, umekwenda kuvuruga stability. The end of the day hakuna, wote tunaathirika, tunafika hakuna maana. Sasa leo serikali umezungumza vizuri katika swala la jamii na masuala ya elimu. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya elimu. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tulikaa wakati huo Dr. Ndalichako, Profesa Ndalichako akiwa waziri wa elimu. Tukamwambia output ya wanafunzi wanaowazalisha hawana ajira. Sasa kama hawana ajira, lazima ujiassess mwenyewe. Rudi nyuma, jiulize umekosea wapi. Akasema mimi nazalisha madaktari Muhimbili, nazalisha madaktari Bugando, nazalisha madaktari KCMC. Swala la kukosa ajira sio la kwangu. Tukagundua kwamba hapa hakuna collective responsibility. Tukamwambia no, lazima wewe urudi nyuma ujiassess. Kaa na maprofesa, una maprofesa wengi kwenye wizara yako, fanyeni study kujua what's the problem. Sasa wakati tunavutana, Mheshimiwa Rais akatoa tamko, tujiassess tujue problem ni nini. Kuja kuangalia tukakuta kwamba syllabus zetu, elimu yetu tunayoitoa haiko compatible na soko la ajira.
Watoto wanapokwenda kuzalishwa katika vyuo vikuu hata skills hawana. Ukimwacha pale mtoto alimaliza University of Dar es Salaam au University of SUA wapi, unamwacha leo kamaliza shule, hana skills yoyote. Ana matheory tu kichwani kajaza mle ya hiki ya hiki na hiki na hiki, lakini ukimuingiza kwenye maisha ya kawaida mtaani hawezi kujikwamua. Sasa hii ni tatizo, na Gen Z hii tunaitengeneza bomb time, ni bomu la muda mrefu.